Kwamba nimekukera mimi, simu mbovu, simu mbovu jamani, nielewe baby, nielewe.
Unajua bibi, mimi sikuamini. Wewe kila Valentine Day unaleta vituko vyako vya ajabu.
Unajua jana baby, si unakumbuka nilikupigia simu asubuhi pale? Baada ya kumaliza kuongea na simu na wewe tu, simu yangu ikaingia kwenye maji. Kwa hiyo ina maana jana Valentine yote simu yangu imeshinda kwa fundi, imegaragara kwa fundi. Sasa hivi ndo kanipigia simu kwamba anafunga ofisi anaenda kwenye msiba, ndo ikabidi nikwambie baby.
Wewe una visingizio bwana, mimi sikuamini bwana.
Baby, katika hili naomba uniamini. Nimeshindwa kukupost kwa sababu simu yangu ilikuwa kwa fundi kutwa nzima, nimeshindwa kukuposti kwa sababu simu imeingia maji. Sasa wewe kwa sababu uniamini mimi. Sasa uniamini?
Sikuamini, ni bora tuende kwa fundi.
Kwa nini usiniamini baby? Twende. Mimi nakwambia simu ipo kwa fundi. Sasa mimi kwa nini nikudanganye? Watu wanaposti Valentine, mimi haka. Da. Fundi mwenyewe kashafunga.
Si nilikwambia kama wewe ni muongo.
Baby, hapa ni kwa fundi simu. Mimi ndo nakwambia hapa ni kwa fundi simu. Fundi mwenyewe si huyo hapa. Fundi! Habari yako bwana fundi?
Salama.
Shwari, tunaomba tuketi.
Safi. Ah, tukae.
Samani nakaa katikati. Ya tunatengeneza barrier, communication barrier. Labda ningeanza na utambulisho. Huyu ni baby wangu. She is my Valentine baby. Na jana nimeshindwa kumpost kwa sababu ya hiyo simu. Umeona eh? Kwa nimeona bora nimlete aone kabisa ninavyokuja kuchukua simu yangu. Sasa nafikiri zoezi lilienda sawa.
Eh, imeenda sawa.
Hivi fundi, hivi kweli hiyo simu ni mbovu?
Ndio. Ya, kuna mambo, kuna vitu vitatu nilikuwa nimeviangalia.
Mbovu.
Cha kwanza nimeangalia charger system.
Okay.
Cha pili nimeangalia internet.
Internet kitu cha pili ambacho uliona ukitazame kitaalam.
Ndio, kikabaki kitu kimoja.
Yeah, umeona eh? Kitu kimoja kikabaki.
Yeah,
Ya, lakini fundi, unajua mambo ya hela haya bwana ndugu yangu. Hebu samahani kidogo tumalizane. Baby, ngoja nimalizane na fundi. Sorry. Fundi. Bwana fundi, yule mwanamke mimi nampanga. Jana ilikuwa ni sikukuu ya wapenda nao kama ulikuwa hujui. Sijui umenielewa.
nikuelewa.
Sasa mtu unawapenda nao watano, utamposti nani, utamwacha nani? Eh? Mimi ninapenda nao watano.
Ndio.
Sijui umenielewa.
Nimekuelewa.
Sasa nimeshindwa kuweka simu yangu hewani, wote wanataka niwaposti, dunia nzima ijue. Asija kanisa. Nimekuletea simu hiyo unitunzie, sio utengeneze. Kwa mimi najua simu hiyo haina tatizo, ila nimekuletea wewe ikae kwako, Valentine ipite.
Asante.
Ehe, kwa mimi jana nimekulipa hela ya kutunza simu, sio hela ya kutengeneza simu.
Swala hilo limeisha.
Sijui umenielewa? We mwanaume bwana, unajua hapo tunalimaliza vipi, au sio?
Nimekuelewa. Nakubali. Sawa. Sawa.
Sasa huko mnaenda kufanya nini?
Kama unavyojua baby, mambo ya hela. Nimeona nisikae na hela ya watu, hela haikai, nisije nikaitumia bure. Kwa hiyo nimeenda kummalizia hela yake. Fundi, ulikuwa unatuelezea kitu cha tatu kwamba ukapima.
Kitu cha mwisho.
Sikiza kwanza vitu vya kitaalamu hivi.
Vyote viwili nimeshawaambia, ikabaki kitu kimoja. Simu ilikuwa inapata moto sana. Kaangalia kwenye mambo ya IC, inaonekana simu yako ilikunywa maji mengi sana.
Ndio, ndio, ilidondoka kwenye maji.
Ndiyo, hii nimetoa ndoo moja ya maji.
Ndoo moja ya maji. Baby, umesikia?
Nimemimina ndoo moja ya maji.
Umesikia? Ndoo moja ya maji imetoka kwenye hii simu.
Ndio maana ilivyokuja ilivimba.
Imeshiba.
Imeshiba maji hayo. Nimefanya kazi, nimehangaika siku nzima sijafanya kazi nyingine, simu yako tu.
Pole sana ndugu yangu, pole sana.
Kwa hiyo ndio hivyo vitu.
Umeona? Kumbe simu yetu ilikuwa ina kiu. Sasa wewe unanilaumu tangu nyumbani. Mimi jana nimedondosha kwenye maji, nimekuja kutoa ndoo haina maji. Kumbe yenyewe ilikuwa ina kiu. Ehe, fundi endelea.
Kwa hiyo nilivyoangalia, nimepambania simu imepona.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo hapa ipo vizuri. Umeona? Yaani maji nimetoa mengi sana.
Ya.
Unaona hii shimo ndogo sana ila maji yametoka mengi sana mpaka simu imerudi saizi.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa. Okay.
Hamna maji.
Kweli?
Saizi inawaka vizuri. Umeona?
Umeona baby? Si umeona?
Eh, naona.
Eh.
Wewe unanilaumu tu bure, wewe sija kuposti Valentine imepita, sijui lelelele, Valentine nimeshindwa kukuposti baby, mimi natumia kiswaswadu. Tangu asubuhi usiku, sasa hivi ndo tunakuja kuchukua simu, kumbe ilikuwa ina kiu. Siku zote hainywi maji, imekuja kunywa maji siku ya Valentine. Sasa huyu ndio fundi wa kumletea simu. Hata wewe simu yako ikiharibika, mletee huyu.
Napatikana hapa muda wote unakuja.
So unafahamu zile simu za Samsung?
Nazifahamu.
Sasa simu za Samsung hilo ni jina la baba yake.
Oh.
Usimwone hivi, hilo jina la Samsung ni jina la Kichina. Huyu kwenye vita kuu ya pili ya dunia. Sawa? Wazazi wake walimdondosha kwenye bomu.
Jamani.
Ndo akaja kuwa mweusi kama sisi. Lakini huyu ni Mchina kiuhalisia. Yeah. Sasa sisi fundi tunashukuru sana. Tunaomba twende.
Haina shida.
Kazi njema bwana Samsung.
Kwa kuwa na mimi nikupigia simu naondoka naenda kwenye msiba.
Ndio.
Kwa hiyo naomba na mimi niwahi huko.
Pole sana. Ulisema mna msiba?
Ndio.
Aliyekufa ni mtu wa maana sana.
Ni rafiki yangu.
Ah,
Rafiki yangu mdogo wake, rafiki yangu mdogo wake, yani mdogo wake.
Okay, poleni sana.
Haya.
Haya bwana Samsung, sisi tunaenda bwana.
Haya.
Haya.
Haya sema.
Haya fundi, kwa heri. Kwa heri.
Haya sawa.
Haya. Kazi njema bwana.